Masikini.
Hivi rafiki yangu, unajua ni kitu gani kati ya mama yangu na kaka yako kinaendelea? Maana naona kuna kitu hakipo sawa.
Kwa nini rafiki yangu unaniuliza hivyo?
Nauliza hivyo kwa sababu naona tu yani kama kuna kitu hakipo sawa. Je, kuna chochote unajua kati yao?
Yaani kiukweli rafiki yangu, kweli shida ipo. Kweli migogoro ipo kati ya kakaangu na mama yako. Lakini shida kwa kakaangu haipo, shida ipo kwa mama yako wewe.
Shida ipo kwa mamangu?
Eh.
Kwa nini unasema hivyo?
Yaani wewe tambua tu kwamba shida ipo kwa mama yako, sio kwa kakaangu mimi. Kuna nyuma ya pazia aliyojificha. Wewe nenda kaongee na mama yako, utakuja kujua kilichojificha nyuma ya pazia.
Ina maana kuna kitu chochote unajua ambacho kinaendelea kati ya mamangu na kaka yako na hujaniambia?
Wewe elewa tu kwamba kaka yangu hana shida yoyote, ile isipokuwa shida ipo kwa mama yako.
Basi sawa, hamna shida, mimi nitaenda kuongea na mama.
Itakuwa vizuri.
Sawa.
Kama utafanya hivyo itakuwa jambo zuri sana.
Sawa, maki si unajua yani familia hivi kugombana gombana inakuwa haipendezi katika jamii, si unajua? Basi sawa, mimi nitaongea na mama yangu, nitajua shida nini.
Basi naomba fanya hivyo.
Haya basi rafiki yangu, hamna shida.
Sawa, ila wewe unapoondoka jua kwamba shida ipo kwa kaka yangu. Shida ipo kwa mama, mama yako wewe.
Sawa, usijali. Mimi nitaongea na mama yangu, nitafuatilia shida ni nini.
Sawa.
Haya, kwa heri basi.
Haya.
Haya, mimi naondoka zangu.
Haya, mimi sikusindikizi bwana. Haya, nipo na mishe zingine saa hizi.
Ninakuamini sana, ndio maana nimeamua kufanya na wewe hii kazi. Hivyo naomba usiniangushe.
Mimi nimekuelewa. Lakini kaa ukijua natumia nguvu ya ziada sana. Kwa hivyo ikijulikana endapo niko na wewe italeta matatizo sana. Kwa hivyo tuwe makini. Kwa hiyo sijali, niko makini na wewe kuwa makini. Kama nilivyokuambia, ikijulikana itakuwa kwenye wakati mgumu sana. Kwa hiyo kuwa makini. Nadhani umenielewa, si ndio?
Usijali, niko pamoja na wewe.
Sawa,
Hivyo usiniangushe.
Sawa.